Chi. Jamani, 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 jamani.
Kwa maslahi ya miguu angalia Masai. Morrison ataumia na watu.
Jumatano.
Lina bahati mbaya hilo mnaliona. Halina bahati mbaya. Halina bahati mbaya tutangazie.
Bahati mbaya.
Halina bahati mbaya. Wajomba wamemchukua Morrison wakaenda kuchukua fedha zake. Hawa ndio wameshamaliza utata kila kitu. Sema kule ndani tu. Tunafanyaje na hii timu waga ya wananchi kama mnavyojua. Hii timu ya wananchi.
Timu ya wananchi.
Wananchi wana miemuko.
Jambo dogo.
Tunawaambiaje sasa ili watulie? Ndio hapo kinasumbua.
Kwa nini? Mimi siwezi kupenda mikia wewe bwana. Mimi napenda mikia. Unajua wewe unalazimishwa. Wewe kama upende usipende. Ila mimi mikia siwezi.
Ili muweze kuja kuliko kushinda muda wote hapa nashindwa kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo mwenyekiti Elias Mwanjala yupo anataka kuzungumzia kuhusiana na kamati yake na vikao ambavyo vimeanza toka jana na leo vimeendelea. Karibu mwenyekiti.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote poleni sana. Mchakato wa kesi iliyokuwa mbele yetu wa Morrison,
Wewe.
mchakato uliokuwa mbele yetu wa Morrison against Yanga, kesi inaendelea na leo tulikuwa tunategemea tungefanya maamuzi ya mwisho. Bahati mbaya sana kuna dokumenti moja muhimu ambayo haijakamilika ambayo tumehakikishiwa kwamba tunaipata kesho saa 2:30 asubuhi. Kwa hiyo saa 4 asubuhi tunaanza kikao. Mungu akipenda, Boniface Wambura atawaambia muda gani tunatoa press conference kuambia maamuzi. Lakini hapa tulipofika ni pazuri sana na msio na shaka, muwe na subira tu. Asanteni sana.
Lakini tungependa labda kujua shida hasa ni nini, yani mpaka sasa.
Nimesema shida ni document hazijakamilika. Kwa document zikikamilika, moja tu ambayo tunaitafuta tutawaachia, mtasikiliza. Maneno yote mnaosikiliza mitaani ni maneno mbao. Ukweli tunao sisi wenyewe na kamati.
Kwa upande gani document ambayo bado hawajawasilisha?
Pande zote mbili. Ya, kwa sababu kuna document ambazo tuzihitaji za upande wa Morrison na upande wa Yanga, lakini wametuhakikishia kwamba jioni tutazipata kila siku, kila kitu. Saa 4 asubuhi tunaanza kikao na kufika saa 7:30 tutakuwa tushamaliza na maamuzi tutayatoa.
Ila mpaka sasa hivi kuna upande gani ambao yani
Win-win situation. Win-win situation 50-50. Si kama nimejibu swali lako sawa sawa.
Amekupata.
Sawa, nashukuru sana. Asante sana.
Haya, tunashukuru sana.
Haya, asante, ubarikiwe.
TOPLEVELTZ.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana, mimi Kingwendu bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friends.
Umetisha sana.